Katika maono yake, Warioba anaona kuna haja ya taasisi ya TAKUKURU kujitenga na jeshi la polisi ili kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi.
TAKUKURU. TAKUKURU tuliposema kwamba wakati ule hatua zilikuwa zinachukuliwa kupambana na hizi changamoto. Kwa upande wa rushwa, moja ilikuwa ni kuanzisha TAKUKURU. Ilianza kama kikosi maalumu kwenye polisi kushughulikia rushwa, lakini ikaonekana kwamba kikikaa polisi hakitakuwa na nguvu sana, kwa sababu rushwa inahusu hata wakubwa. Sasa kama kikaa kule haitawezekana, ndiyo ikaamuliwa kikosi kile kibadilishwe kiwe, mpaka sasa imekuwa TAKUKURU, lakini kiwe ni kikosi ambacho kina uhuru wa kufanya kazi yake bila kuingiliwa na viongozi, na ndio kikawekwa chini ya rais. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anatoa maagizo kwa TAKUKURU isipokuwa rais. Kwa hiyo kilikuwa kinaweza kuchunguza wote, na kilifanya kazi kubwa, na hasa kuchunguza mifumo, kwa sababu mifumo ile ndio inafanya kunakuwa na rushwa, na hasa kwa wakubwa. Kinachunguza bila kuingiliwa na kinashauri hatua za kuchukua. Sasa hivi TAKUKURU imerudi kama imekuwa ni sehemu ya polisi tu.
Katika utafiti wa TAKUKURU unaopima hali ya utawala na rushwa nchini ulianza mwaka 2020 na kufanyika katika mikoa 26 ya Tanzania bara na watu 3163 kuhusishwa, imeonyesha jeshi la polisi na sekta ya afya kuongoza. Utafiti huo ambao umehusisha makundi mbalimbali yaliyohojiwa wakiwemo watumishi wa umma, sekta binafsi, taasisi zisizokuwa za serikali na wananchi wa kawaida, umeuliza maswali mbalimbali ikiwemo taasisi zinazoongoza kwa rushwa, huduma bora na uaminifu. Tumerejea kwa wananchi kuhoji endapo wanaona uakisi wa ripoti kiutendaji.
Wa wale mlalamikaji na mlalamikiwa, kila mtu anaona yeye yuko upande wa haki, kwao wanalazimisha wao kupeleka rushwa kwa upande wa nani wa mahakama.
Sababu ya nafasi ambayo mahakama ipo katika nchi, kwamba mahakama ni chombo kimoja kikubwa na ni muhimu sana katika utoaji wa haki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mianya inakuwa ni mingi ya kutoa na kupokea rushwa.
Rushwa imekithiri sana, hasa ukiangalia kwa upande wa polisi, yani imekuwa ni shida. Mara hiki kidogo ukikamatwa mtu anahitaji hiki, basi imekuwa ni tabu sana. Kwa hiyo rushwa inatusumbua sana katika sasa, sijui lini itakuisha kwa wakati mwafaka, kwamba je, itabadilika hali ikawa ni nzuri. Ukienda nao trafiki ni vile vile, ukipigwa mkono gari imekuwa shida, mara unatoa karatasi ka hela kidogo, lazima ndio hivyo.